Odi wenyewe.
Nakuja. Umekuja kunichamba tena?
Hapana.
Ila
Nimekuja kiungwana tu kama binadamu. Samahani kakaangu, unajua mimi nina mapungufu ambayo Mungu ameniumba nayo kama aliyomuumba nayo binadamu yoyote, na mimi mapungufu yangu yamenifanya nikukosee wewe, na najua kama nimekukosea. Ujio wangu hapa kwako sio kwa ajili ya kuja kukukwaza wala kuongeza matatizo na wewe. Nimekuja kama mtu ambaye mkosefu, na nimekuja kwako kuomba radhi. Tafadhali kakaangu, naomba unisamehe, nakukosea, nakiri.
Unajua wewe ulifikiri kulopoka lopoka sana ndio ungwana. Alafu nataka nikwambie hakuna tuzo ya uchambaji. Sasa basi, mimi sitaki maelezo, sitaki mijadala, sitaki misamaha yako. Nilishakusamehe tangia siku ile hujanikosea. Naomba uondoke.
Samahani.
Toka!
Unaona mimi sina akili? Unanitoa akili mimi.
Naomba nielewe. Naomba nielewe.
Unataka nikuelewe nini?
Nisikilize sasa. Mimi wewe sio mtu wangu. Naomba nielewe. Sijafanya mimi.
Sina cha kukusikiliza. Sina cha kukuelewa.
Sio mtu wangu mimi yule, sio mtu wangu, nielewe basi. Nisikilize, nisikilize mama.
Niache. Nisikilize.
Lola.
Niache.
Ah.
Usinijue kuanzia leo. Usinijue. Usinitambue. Usinifuatilie. Uniache kabisa mimi na maisha yangu, naomba usinifuate popote unapoenda mimi. Usinijue kuanzia leo. Sikupendi na kuchukia. Umenisikia?
Na haya ndio mapenzi, huwa anaanzaga vizuri sana, lakini mwisho wake ndio huu.
Ah, Nabii mtoto huyo, oh, Nabii mtoto huyo, Nabii mtoto, mama yake yashamkataa, baba yake ndo hivyo anaugua ukichaa, maisha yake ukiyaona kama naigiza, sometime anaokota makopo ili apate kula, anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ugoko mama.
Yaani umerudia tabia yako toka mwenyewe.
Hapana, sijafanya tu kwa kupenda. Tangia ile tukio lililotokea kwa rafiki yako, nimeshindwa kabisa kuvumilia, ndo najikuta naishi kwenye hii hali.
Sawa, lakini leo nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Ulisema unataka umuone baba yangu.
Ni vizuri kama ingewezekana.
Baba yangu ni yule pale.
Yule ndio babako?
Ndiyo, Joel.
Umewezaje kuishi naye akiwa kwenye hali kama ile na anaonekana hawezi chochote?
Yule ndio aliyonilea. Hata hivyo sina ndugu yoyote zaidi ya yeye. Lakini hata hivyo kilichomfanya awe vile ni ugonjwa wa mapenzi kama wewe. Ndio maana sipendi mtu akikaa upweke.
Basi napasa tumsaidie.
Sawa, lakini ningependa tumwanze rafiki yangu, kisha baba yangu atafuatia.
Natamani sana ingekuwa hivyo kwa rafiki yako, lakini nimejitahidi kufanya kila namna kwa ajili ya kuliweka sawa hilo, ila imeshindikana. Hataki kunielewa kwa lolote lile.
Kuhusu hilo niachie mimi, nitamaliza.
Basi sawa, nakuahidi nitalifanyia kazi hilo kwa msaada wako.
Sawa, si umefurahi sasa?
Wewe umeandika hizo picha?
Picha zipo, kila mmoja anajua kama wewe unatafutwa. Alafu leo sisi bado tumemng'ang'ania ndani. Sawa, lakini mbali na yote, yeye hajui kama wewe unatafutwa, anajua ni demu wangu. Furahia kabisa.
Ina maana Mariam hajui kama hii ni maiti.
Wewe si umefanikiwa? Wewe si umefanikiwa? Sawa sawa, lakini leo dhambi ya kwako mimi ndo inanigharimu. Yaani mimi ndo napitia makosa ambayo, yaani napata adhabu ya makosa ambayo wewe umeyafanya. Fresh. Furahi sasa, furahi. Lengo lako si kesi yako sijulikane. Sawa, wewe furahi.
Sawa, nashukuru kwanza kwa hilo, kwa sababu Sheikh Mariam hajui kama hivyo, ila kila kitu kitakaa sawa. Naomba nielewe.
Kwenye kila kitabu cha dini kuna neno msamaha.
Naelewa hilo. Unataka kuzungumza nini labda?
Hivi mimi nikikosea unaweza ukanisamehe?
Naweza kusamehe, ila inaangalika na aina ya kosa.
Sio kwamba nakosa, kila mtu akikosea inahitajika kumsamehe, haijalishi ni kosa kubwa au dogo.
Nitajifunza kufanya hivyo kuanzia sasa.
Kuna mtu nilimtuma aje kuomba msamaha, lakini cha ajabu alimfukuza kama mbwa.
Unamzungumzia yule mpumbavu wa kike?
Sio mpumbavu, ni binadamu tu kama wewe.
Yule hastahili kusamehewa kabisa. Alikosea sana.
Hata kwenye vitabu vya dini Mwenyezi Mungu ameandika, samehaneni kwanza na mimi ndo niwasamehe. Nikuulize swali, hivi mimi nikikosea unaweza ukanisamehe?
Ndiyo, nitakusamehe kwa sababu wewe ni mwalimu wangu, ni rafiki yangu pia.
Basi na yule unatakiwa umsamehe kwa sababu naye ni rafiki yangu kama wewe.
Ah, nabii mtoto huyo. Oh, nabii mtoto huyo. Ah, nabii mtoto huyo. Oh, nabii mtoto huyo. Nabii mtoto mama yake yashamkataa, baba yake ndo hivyo anakuwa kichaa, maisha yake ukiyaona kama naigiza, sometimes anokota makopo ili apate kura, anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ungo.